Watoto wengi wenye mahitaji maalum saizi Mpwapwa kuwa na mwamko mkubwa watoto wao wenye mahitaji maalum kuandikishwa mashuleni. Zamani hapo ukizungumza habari ya mtoto mwenye ulemavu kwenda mashuleni tulikuwa tunahesabu, si ndio? Lakini saizi hapa wilaya Mpwapwa mwamko umekuwa mkubwa sana, mkubwa sana, na watoto walikuwa wanafichwa majumbani, mwenyekiti, watoto walikuwa wanafichwa majumbani, lakini kwa sababu ya mazingira mazuri ambayo mazingira rafiki ambayo serikali imeweka, watoto saizi ni wengi sana wenye ulemavu wanajitokeza kwenda mashuleni. Mfano mzuri tunao tu hapa, sisi tuna jengo la watoto wa mahitaji maalum hapo shule ya msingi Chazungwa kufahamika. Kwa hiyo wameanzisha hiyo program. Kwa hiyo wale watu watoa huduma wale ambao wanatumia kwenye MTD, nafikiri mngewatumia vizuri kwa ajili ya kutoa elimu na kutambua watoto ambao kwenye majumba ambao wamefichwa na wako wengi, watoto ambao wako wamejificha kwa majumbani, wakatambua, yani sisi inakuwa rahisi kama serikali au watu wengine kufuatilia na kufanya watoto warudi.
Kwa upande wake, mratibu wa mtandao huo Bwana Steven Noel alisema kwamba pamoja na kuwapo ongezeko kubwa la uandikishaji wa watoto wenye ulemavu, lakini pia shule nyingi zinakabiliwa na walimu wenye ujuzi kufundisha elimu hiyo.
Tatu, miundombinu imeboreshwa kiasi cha kwamba kuwaridhisha wazazi kuandikisha watoto wenye mahitaji maalum kama ulivyosema kwa sasa, na sisi kama wadau tumeona kwamba kwa sasa kuna ongezeko kubwa la miundombinu ambayo inazingatia watoto wenye mahitaji maalum. Kisha wapo walimu 212 kwa jumla, kati yao wapo walimu 11 wanawake wakiwa 7, wanaume wakiwa 4 wenye taaluma ya elimu jumuishi. Kama nilivyosema, hili tatizo ni kubwa kwa sababu walimu wengi hawana huo ujuzi wa kufundisha elimu jumuishi. Kwa kati ya walimu 212, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni walimu 11 wenye taaluma hiyo ya kufundisha watoto wenye mahitaji maalum. Tuligundua yafuatayo kwamba mwongozo wa utoaji wa fedha kwa ajili ya watu wenye ulemavu, kila mwanafunzi anatakiwa kupewa wastani wa kiasi cha shilingi 26,000 ya chakula. Matokeo ya ufuatiliaji yalionyesha viwango tofauti vya upokeaji wa fedha kwa ajili ya wanafunzi wenye ulemavu katika shule za msingi 13.
Ya kwenda kwa upana mzima wa mahitaji maalum. Kimsingi tunasema watoto wenye mahitaji maalum tukimaanisha wanafunzi wenye ulemavu. Sasa tulianza elimu bure, wanatoa fedha ya chakula kwa watoto wenye ulemavu shule za msingi. Kwa nini labda sekondari haitoi? Sekondari kulikuwa na mfumo, watoto hawa wenye ulemavu baada ya kufanya mtihani wa kuhitimu elimu ya msingi PSLE, wale wanafunzi walikuwa wanaenda kwenye shule zao maalum.
Na baadhi ya washiriki wa mkutano huo walisema ya kwamba.
Yenu, kwa sababu ninyi ni walemavu watarajiwa. Nani anakataa kama sio mlemavu mtarajiwa? Hayupo. Nasema hivyo kwa sababu sisi ambao tumetoka na ulemavu toka huko chini hautusumbui, tumeshauzoea, hautusumbui. Lakini wenzetu ninyi, ikitokea ukapata shida inayopelekea kuwa mtu mwenye ulemavu, maafisa ustawi na watu wenye ulemavu sisi tunapata shida sana kuwafanyia counseling, kwa sababu unashindwa kukubali kutembea na ile hali iliyokutokea.
Kwenye shule ya msingi ambayo ni shule yetu maalum pale Chazungwa, kuna kitu nimegundua kwa watoto wale ambao ni wana mtindio wa ubongo na wengine ambao hawawezi kabisa kutembea. Kuna wazazi nimefika siku moja, kuna wazazi wanafika pale, yani wanashinda, yani wanawapeleka watoto shule, lakini haondoki mpaka tena watakapofanyaje, watakaporuhusiwa. Sasa sijajua kama walimu wapo ambao wanahusika na hivyo, maana nafikiria kwamba hawa wazazi ambao wanashinda tangu asubuhi mpaka jioni, kuna watu ambao wanawategemea kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha.
Wakati mwingine sisi walimu tunakuwa wakaidi. Unaandika barua, unapitishiwa kabisa, umepata chuo, unaenda ukasomee elimu maalum, lakini hatuendi kusomea hiyo elimu maalum.
Si kazi ya mwalimu, si kazi ya afisa elimu, wala si kazi ya marafiki wa elimu, wala si kazi ya mtu mmoja, lakini ni kazi ambayo tunatakiwa tushikamane sisi sote.
Kwa sababu watoto tunao, na nyinyi wenyewe mmekiri kwamba si wote ambao wako wapi shule. Tunahitaji tukawatafute kule waliko. Mmesema kuna shule 139 zimetembelewa 20 tu. Taarifa hizi ni chache mno, lakini tukienda sasa tukafikia na maeneo ambayo marafiki wa elimu hawajafikia, tukawatambua wale watoto na tukawaweza kuwapeleka shule, kwa sababu elimu ni haki ya kila mtoto.